Speed up, speed up, speed up, speed up.
7, 18, 19, 20.
Nika huko.
Buda bado nimevaa clips. Ngumi yangu bado ni noma. Ongea ongea sana hapo, nikisimama tu utaonja ngumi.
Jab right, here you go. Jab right again.
I'm Nazizi Hirji, aka Naz, aka the First Lady, musician from Kenya. Music's been my life for a long time, about 16 years now. I'm a mom now, Mama Tafari. I have a 5-year-old boy. The motivation behind the fitness journey was my son. I used to be fit when I was growing up. I was in a soccer team, on the swimming team, on the basketball team. And then when I started doing music, it's like studio life, being on the road, eating fast food, and having absolutely no time for exercise. And so many years went by, and I found myself at 120 kilos. So 120 kilos, and I was like 28 years old. That was really bad. I started having high blood pressure issues and things like that. So I had to sit down, and even though I was aware that I was becoming obese now, not even overweight, I didn't do anything about it. I just continued living the life I did, partying, eating bad food, never even taking a walk around the neighborhood and anything. So my journey started about almost a year ago. I've lost 30 kilos. I've been training with different people, and I found one of the biggest motivation was from Master Zola. We got to meet in Tanzania. I think was a big inspiration to me just because I'd reached a point in my fitness journey where I felt like I was at a plateau. And even though I was doing weightlifting and going to the gym and everything, I wasn't dropping the kilos. And Master Zola told me he believes in natural workouts, that's body weight exercises. And he's also a martial arts and MMA boxing coach. Boxing has always been a big part of my life. I follow boxing, I watch boxing. I've always imagined in my mind that I can do it. But then only this year did I buy, about a month ago, did I buy the bag. And I had the bag lying in the sitting room for about a month. And I was lucky enough for Master Zola came from Tanzania specifically for the boxing camp. We already established that I want to fight. Even before we put the bag up, like, so we're training for a fight, yes? And I'm like, yeah, I want to fight. I want to fight in the ring and everything.
Naitwa David Michael Mlope aka Zola D. Nimekutana na Nazizi Dar es Salaam, Tanzania. Ni muda kidogo, ni rafiki yangu Nazizi siku nyingi, lakini kwenye mambo ya workout alikuja beach mazoezini kwangu ambao ni Mikocheni, ni Azula Beach, akaja akaambia, bwana master, mimi nataka kubadilisha maisha yangu, nataka kufanya mazoezi, nataka kuchange niwe fit, kwa sababu doctor pia alishanipa tahadhari kwamba nipo na kilo nyingi sana, kwa hiyo nataka ni lose weight. Umeona, nataka kuwa mwana sport, niwe fit. Nikamwambia it's not easy, kama unataka kuwa mwana sport ni lazima ufanye mazoezi, usacrifice pia na uache vile vitu ambavyo unavipenda kama kunywa pombe, sigara, na unataka upate muda wa kupumzika. Vitu vingine ambavyo vina maana katika maisha yako viache. Kwa kama uko tayari, tukaanza kesho. So tukaanza mazoezi pamoja, siku ya kwanza, siku ya pili tukaendelea. Baadaye Nazizi akaondoka Dar es Salaam kwa zake Nairobi. Kwa hiyo akaniambia, bwana Master, nahitaji sana tuendelee na mazoezi. Nikamwambia naomba uje Nairobi tuendelee kufanya mazoezi pamoja na niweze kutimiza ndoto yangu. Nilifikiria sana kwa sababu mimi kuondoka Dar es Salaam, kuacha kazi zangu, umeona, na kule nishaanza kwa train watu, kuja huku kwanza Nairobi tena ni mji mpya kwangu, kwanza kumtrain Nazizi tena is hard. Lakini tulia, nikafikiria tena na nikaona Nazizi yuko serious. Na mimi nataka mtu ambaye yuko serious kweli, ambaye hawezi ku give up. Kwa hiyo nikaona ngoja nijiandae nije na Nairobi tuendelee na kazi. So nimefika Nairobi, nashukuru kanipokea salama. Nikakuta Nazizi ashanunua begi tayari, na mimi nilikuwa nimekuja na pad, nimekuja na baadhi ya vitu. So tukaanza day one na Nazizi. Ilikuwa ni shida sana day one kwa sababu mazoezi ni magumu, ilikuwa ni kazi, analalamika sana, ana complain, ananuna muda mwingine. Umeona? Kwa hiyo na Nazizi mimi sijakaa naye kwamba tumeishi pamoja, kwa namjua tabia zake. Ni mtu ambaye tulikuwa tunakutana mara moja mara mbili kwenye show wapi.
My day starts when the master wants it to start. I don't know. It depends. Like, if he feels like I need to wake up at 3 a.m., he's going to wake me up at 3 a.m. If he feels like I'm supposed to wake up at 2 a.m., he comes and wakes me up, and not for fun. He wakes me up to train, which is so annoying. Like, sometimes I just want to, yeah, let me not say what I want to do to the master right now.
Oh yeah. Oya, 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 oya. No pain, no gain. Inakuwaje? Mpaka sasa umelala, tunajua muda wa mazoezi sasa hizi.
Mm-mm. Mm-mm.
Amka, amka, nini? Jana umeenda out, umeenjoy, after kuenjoy nini kinachofuata?
Mm. Oh, workout.
Matizi. No pain, no gain. No pain.
Mm-mm.
No pain.
No game.
Amka, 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 you are soldier. Boxer ni mnyama unajua siku zote.
Ow! Ow, mikono.
Mkono vipi leo?
Mikono. Ow.
Bado nauma.
Yeah.
Na leo ni siku yako ya begi tena. Haya, amka ukapate breakfast matizi.
Mm-mm.
Au sio?
Mm-hmm.
Amka, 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 amka mchezo wangu. Inakuwaje mauchovu?
Oh.
Umedance sana jana. Haya sasa twende.
Okay.
Yes.
Go.
Amka, muda ni huu sasa. Unasubiri nini? Kama master kabidi nichukue jukumu sasa la kuanza kumconvince mtu na kumcontrol mtu, kumfanya aache vile vitu ambavyo anavitumia kama sigara na zina. Nashukuru saizi sigara havuti, aliacha. Kufika tu day 3 aliacha kwa sababu mazoezi ya natural workout ni lazima aache.
No, I'm awake.
No pain no gain, no pain no gain, no pain no gain. No pain. No pain.
No game.
No pain bado sisikii.
No game!
Yes, no pain no gain. Amka sasa, soja bado umelala sana, no pain no gain.
Oh.
Utapigwa risasi.
Oh my God.
Twende. Twende, no pain no future, no pain no gain. Utapigwa. Soja, game yako inakuja.
Sipigwi.
Haya, twende. Pigwi tena tizi. Choka. Naangalia vibaya, nimeze. Twende tizi.
Mi sijalala poa.
Najua hujalala poa, mauchovu nini.
So, baadaye.
Ah.
Nisamee kwa leo.
Unanizingua. Unanizingua. Twende tizi.
Ah, mikono. Achana mikono zangu master, please.
Twende tizi.
Naumwa.
Twende machizi sasa, mbona unalala basi? Yaani wewe kuamka ni issue na Azizi, yaani kila siku.
Naenda Nimeamka. I'm awake.
Yaani unaniboni kila siku kuamshwa ni issue, yaani kuamshwa ni issue yani. Yaani kuamka ni kazi.
Mi silali usiku.
Ulali nini? Ulali wapi?
Ngoja ni call nani?
Kumuntu kono mutungu tuna muhe namba yakwa kutumire.
Manisha.
Here we go.
Oh. I need to wash my face and brush my teeth and do what human beings do in the morning.
Pasta basi. Yaani hapo kuamka tu dakika 15. Twende chini kwanza.
I'm just saying. I'm coming.
Wewe unajua mimi sina masiala. Aziz.
I'm coming, master.
Here we go. Unakuja uondoki, uamki, umekuwa Yesu, Jesus.
No, but I'm coming. I have to get ready.
Here we go.
Mm-hmm. Master, sijalala vizuri.
Yaani ucomplain kila siku, nishakuzoea.
Sio complain, it's true. Mama malalamiko every day nikikwambia mimi nasikia hivi, nasikia hivi, hutaki kusikia.
Sio kulalamika, tumezoea.
Lucy Jones.
Naam, niambie. Vipi hali my dear?
Uko kwa hali ya kunitesa.
Umeona bosi wako amenuna leo, tumetoka kumwamsha amekasirika.
Ah, anakasirikia nini? Cheka kidogo bana.
Mazoezi.
Mimi nataka kulala.
Ah, yeah. Cha mayai. Chapati. Right. Hapo nashtua kama kawa.
Maji. Master, today naomba kurest.
Kwa sababu anafanya mazoezi sana na anapumua ile kwa nguvu, na kama unavuta sigara ina maana lazima mwenyewe utaikataa. Lucy.
I'm going to kill you. Now I'm about to.
Kula, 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 kula.
Mi natoa yolk, wewe unakula yolk kama kawaida. Natoa ndani, manake ndani iko na fat nyingi. Si ndio master?
Yeah.
Ama?
Ndio maana
Lakini mi sisikii kuna ni kula saizi.
pia sina noma.
Unanipigia picha nini saizi?
Take a picture of my knuckles. Do that.
Da kupiga uso wako ulikuwa umenuna.
Sitaki. I ain't
Haya, kunywa basi chai.
trying to talk to give thanks, Rastafari.
Amen.
Mimi sitaki urafiki na wewe.
Bismillah.
Amemleta, ametuma picha na WhatsApp, sawa?
Ah, wapi?
Tunaenda huko.
Hamna kitu kama hicho.
Aki, master unafaa kuwa na dem.
Huwezi lipa rushwa hiyo demo nini?
Unafaa kuwa na dem kidogo, sometime ufanyi tizi, sometime uko na dem wako. Binadamu ishi hivyo.
No.
Binadamu ishi kila saa tizi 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 kila saa.
Wewe ni chizi mwanzo mwisho. Huu mwaka wote tupo wote.
Mimi nakutafutia dem.
Mlete.
Alafu itakuwa kidogo kidogo nitaweza kupumzika.
Tafuta tu mlete demo. Hebu jaribu hiyo mbinu kama itafanikiwa tu. Kwa unaweza kumconvince.
My dear, utanisaidia tafutia master dem.
Yeah. Nazizi, muda wa mazoezi, no pain no gain.
And I never know what's going to be happening in my life that day. And sometimes I don't feel like training. For example, today I woke up feeling really sick. But because I went out last night, the master thought I'm making an excuse.
So, kwa sababu gani? Kwa sababu ya mazoezi. Kwa sababu ya coach. Au kwa sababu unajua unaenda kufanya mazoezi ndio unanifanya.
Imagine. I'm serious.
Pumua. Bana tumbo lako fanya. Breathe. Vuta na mdomo. Vuta na pua, vuta pua, vuta. Toa na mdomo. Tena vuta. Vuta, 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 vuta. Toa. Good. Sasa utasikia imepoa.
It still hurts though.
Lazima aache kwa sababu anafanya mazoezi sana na anapumua ile kwa nguvu. Na kama unavuta sigara ina maana lazima mwenyewe utaikataa. Kwa akaacha sigara, nikaona pombe kidogo ametulia. Kwa nikaanza kumforce kunywa maji na kuhakikisha kila siku asubuhi anafanya mazoezi, jioni anafanya mazoezi.
1, 2. Good. Twende. 5.
Muda mwingine usiku nikaona kama leo amepita bila kufanya mazoezi, usiku naenda namgongea chumbani kwake, namwamsha anafanya mazoezi. Analalamika sana, kwa nini unaniamsha nini? Naambia kile nimekuja huku kwa ajili ya kufanya wewe ubadilike.
But you have to push, because that's what we're trying to train, is that even when you feel like giving up, you shouldn't give up. You should keep going. Done.
5.
Home. Home. It's not that easy to you mean you may believe it, but it's not that easy to live the same, to live in that lifestyle. It's very difficult. It takes a lot. And the master has mastered a lot of those things. He can train all day. Like we were in a party, he's training. We come home, he's training. We go. I think he trains even in his dreams. He's training even when he's sleeping. And I'm like, okay, listen, I know I want to be a champion, but please come slow, slow with me. Because it's really hard when you're sick, for example. And another thing about today, for example, is what's been happening also on the other days is my hands are hurting and he doesn't understand. Or he does, but he has to be tough on me. Sasa punch inakataa, elbow imevunjika.
Twende, itafunguka hiyo elbow. Twende. Twende, usipopiga ndio itafunguka. Utaenda mpaka itafunguka. Here we go. Kuna punch zako unazitaka zile za day 1, day 2, day 3, day 4, leo day 10 ndio kwa hivyo. Here we go.
Ndo naumwa.
Twende, here we go. Pain is nothing. Twende. Tunataka pain uko unauma. Yes. 1 2. 1 2. Here we go. 1 2. 1 2. 1 2. 4. 1 2 3 4. 4 again. 1 2 3 4. 4 again. 1 2 3 4 6 6. 1 2 3 4 5 6. 6 again. 1 2 3 4 5 6. Give me body punch.
It's every day comes with its own challenges, but I'm also really grateful that today my best friend came through. Maji sijapata.
Last two. Maji kwenda wapi? Lakini kombe.
Bila hapa kung'ang'ana unaweza kufa. Haki ya Mungu.
Kufa au kile cha moto utakiona. Kufa au fi.
Simama.
Okay, here we go now.
Unakumbuka unapiga nini sasa? Nataka hii hapa. Kumbuka leo tunafanya physical, nataka una gain body yako. Sawa?
Oh.
You realize you lost look on the face, you look really bad. No, honestly, today, no, today you really look bad.
I'm sick.
Yeah.
Unaenda imono hivi.
But then today, no pain, no gain, yeah?
Ah, umeona hiyo? Umeona miguu yangu chini?
Okay? No pain, no what?
No gain.
Yes.
Yeah.
Yes daddy, mwambie.
Yeah.
Na mwambie no train, no pain, no gain. No pain, no future.
No pain.
Huh? Sio unapendeza sasa hizi.
I'm not laughing.
No pain, no gain, no future.
No pain, no gain. Daddy mwenyewe ana train naye. Anasikia pain naye. Here you go. Umeona nakwambia miguu na mikono nataka.
But honestly, you look bad. But you have to do what you have to do, yeah?
Yeah.
Okay, here we go. Here we go now.
It's the wrong timing for the sickness.
Yes, ng'ata gamu. Umeona pua ng'ata gamu. Good. Good.
Oh!
Good guy.
No, nipige.
Kuja!
Nipige.
Sikupigi!
Ken. Ingia wewe gamu, ingia ndani. Ingia gari kule wewe.
Ingia!
Ingia ndani sasa, mbona aje?
Kuja, kuja! Kuja hapa! Kuja!
Acha. Twende. Guru sasa mwanzo guru njoo huku.
Nawaletea present mazee, mnanipiga.
Njoo huku upigwi. Wewe unajua mazoezini, njoo huku.
I didn't know he was going to be here. And these little people who show up during the training, who motivate me to keep going. And you can't do it alone. You have to have a support team. And sometimes the support team get tired of.
Aya, undetulia.
Atakupiga vibao utaruka, shika hivi. Hivi, yes, unizuia hivi. Yes. Haya. Up. Okay, here we go.
Unisukume mimi.
Here we go.
Piga kitu.
Sam boom.
Piga.
Yeah, huyu ndo adui yako, mnataka umpige huyu.
Okay, six ni combination.
Yeah?
Mikono zangu zifanye. Patie combination.
Aifanye. I'll give me jab light. Jab light. 1, 2. Nice. Jab light. Give me 4. 4 again. 4, 4, 4, 4, 4, 4. Nipe 4. Nipe 4. Nipe 4. 4.
4 4 4 4 4.
Nipe 4. 1, 2, 3, 4. Nipe 2. 1, 2. Mbili tena. Mbili tena. Mbili tena. Nipe light. Light una drop je nani guard. Light, yeah, hiyo. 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 Umeona hiyo light unapiga vizuri. Hiyo light. Nipe tena hiyo. Nipe hiyo. Nipe hiyo. Yes, good. Good.
Unajua nanipiga tumbo.
Ndio light sasa. Nice. Tena. Punch. Nataka mpaka guru aruke. Bado punch. Tena tena piga punch. Give me 10 hiyo hiyo light. Nipe 10 hiyo light peke yake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good.
Oh. Oh.
Poa.
Anajificha.
Safi. Good.
Una breathe.
Kwa nini unaniamsha nini? Naambia kile nimekuja huku kwa ajili kukufanya wewe ubadilike, na tuko na target. Umeelewa? Target yetu kwamba unataka kubadilisha, unataka body yako upunguze weight, lose weight, pia unataka utengeneze packs, ufanye nini, na pia next year nataka wafanye game, aingie kwenye ring apigane. Tutajua kama ni Tanzania ama ni wapi, lakini nataka baada ya muda afanye game moja boxing, acheze, tuone ameweza kufikia wapi kwenye sports, na pia watu kupitia Nazizi wanaweza kujifunza na kubadilika, kwa sababu kuna watu wengi, unajua binadamu si tulivyo, human being, bila kupata mtu ambaye atakumotivate au kukusukuma ufanye jambo fulani, wewe mwenyewe huwezi, mpaka uone mtu fulani akifanya ama ujifunze, umeona, kupitia kwa mtu fulani, ama wewe mwenyewe uanze kufanya mtu fulani, kwa sababu akikupush na utapata nguvu, hope na kuanza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimefanya kwa Nazizi. So mpaka sasa na tunaendelea kufanya mazoezi is hard, lakini nalalamika kama leo nimemwamsha asubuhi, jana ilikuwa kuna show usiku kucha, tulikuwa tumetoka out na nikahakikisha kwenye alivyotoka out anywe pombe afanye nini. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kumbana, nahakikisha maji, ya dakika 2 nimempa maji na kumfanya awai nyumbani kurudi mapema pumzike ili asubuhi amke na mazoezi. So ndio hivyo, safari yetu imeanzia hapo na mpaka saizi nashukuru tuko day 10, siku ya 10, na tunaendelea na mazoezi.
Speed up, speed up, speed up. Here you go. No pain, no gain. Here you go, here you go.
Squash baba.
Done.
5.
Home. Home. Home time.
Nani?
Tunafanya squats. Shit. Everybody follows my progress. I'm always showing off my abs, sending people what's up. Like, hey, look at my abs now. And they're like, oh, Naz, you motivate me to work out. So it's not just about me. It's about I want to get my son to do the boxing. My dad started doing the boxing. It's good for him. I want all my friends to be fit.
No pain, no gain. Mtoto wako unamwona anakusubiri huyo. Anakusubiri huyo. Leo. Hamna kukaa. Hamna kukaa, simama. Ukaa unazidi kuwa weak. Tembea tembea. Usikae chini. Tembea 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 tembea, move move baba. Zunguka zunguka. Zunguka zunguka, nataka kufanya squash hapa najua. Kamaliza squash. Okay, nipe squash. Chini.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
7, 8, 9, 10. Jump. Up. 1. 1.
Na tunaendelea kufanya mazoezi, japokuwa complain nyingi, analalamika sana, muda mwingine nakasirika, natamani amwache nirudi zangu nyumbani Tanzania kaendelea na mambo mengine, kwa sababu niko na kazi nyingi za kufanya.
7, 8, 9, 10.
Ugusi. 8. Here we go. Timu no kitambi. 10. Ya mwisho, ya mwisho.
Hiyo moja motivation.
1.
Hapo kabisa, iacheni ikae huko.
10. Good. Round 1. Here we go, round 2.
Huh?
Huh? Twende pacha. Here you go. Pacha, si unajua? Twende. Twende.
Unanicheka. You're silly as hell though.
Haya.
Yaani nimefurahi kuona hiyo sura yako, at least mtu anaweza fikiria pizza na nini na nini.
Haya, tunaenda sasa. Twende. 1.
Katikati tu.
Yes. 2. 3. 4.
Hiyo tumbo isipoenda hiyo.
5. Inaenda enda mara ngapi?
Eh.
Side, side, side. 1. Side huko. 2. Side kabisa. 3. Good. Oh, good. Side. Good.
Dead.
No pain, no gain.
Nye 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 nye.
No pain, no gain.
Nye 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 nye.
Yeah, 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 yeah. No pain, no gain. Round 2 hiyo. Wacha, round 2, round 3.
Bado ngapi?
Nipe mkono hapa. Hapa, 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 yes. Miguu juu. Zuia hapa. Okay. Ah, twende. Chini. Train mind and body. Twende. Tunaanza. Usipohesabu tunarudia, unajua.
2,
Good.
3, 4,
Ushaniwekea?
5,
6.
6,
7. Here we go. 8. Mbona hesabu?
8, 8.
Tunaanza 7. 7, okay. Tunaanza.
Na bado?
Buda, bado nimevaa clips. Ngumi yangu bado ni noma. Ongea ongea sana hapo, nikisimama tu utaonja ngumi. Babu!
Sitaki uwe body uwe fit, mind haiko fit. Nataka train body and mind.
Master, you're messing with me though.
Shika mikono yangu hapa.
You're messing with me, man.
Naomba ushike mikono hapa.
Nimesha hesabu.
Shika mikono hapa. Tunaanza 1 mpaka 10. Here we go now.
But I already counted till 8.
Tunakwenda, tunaanza. Sitaki kubishana na wewe. Chini.
1, 2,
Good.
Lazima ingie hongo.
3,
3, 4, 5, 6,
4, 5, 6, 7,
7,
8,
8,
9.
Yo, hey, tumesikia vile amekaa.
9, 10,
Good.
18, 19, 20.
Good. Give me 10 push up.
Boss.
Give me 10 push up faster. Good. Give me 10 push up. Master akisema 10 push up, unaenda push up.
Nimeingia tu sasa hivi bro.
Give me 10 push up now. 10 push up. Mimi enjoy tu bia tu. 10 push up na mafake. Give me 10 push up. Up.
Strong.
Acha nifanye zile za mademu.
Strong.
Munde siezi.
10 push up naweza. Umepiga 20.
You can.
You can.
You can.
Here we go now. Control mind yako. No pain, no gain. No pain, no future. Uko tayari kufa wewe? 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 20, 20, 20, 20.
Macho mbele. 6, 7, 8. Change yourself.
Last one.
9, 10.
Oh.
Good.
Siongei tena.
Sasa nataka kuongea push up. Haya, miguu juu. Miguu juu.
You.
Kama kawaida tumbo.
Huh?
Tano.
Usihepe, please, I need you. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7, no.
Shuka kidogo. Slow down. Sisikii. Mpaka 30. 17. Mbona give up? Nikisema 30 na miguu juu. Nikimbadilisha Nazizi, watu wengine watabadilika. Kwa sababu hata hapa tunapoishi nyumbani kwa Nazizi naona watu wengi wameshaanza kufanya mazoezi. Mzee babake Nazizi naye alishapata accident ya mguu, alivunjika mguu. Lakini naye ni mtu wa kukaa tu kitandani, mtu ambaye hajiwezi hata kuamka, lakini kaja nikampa maneno, mzee unaweza kuamua kufanya mazoezi kwa sababu no pain no gain, no pain no future. Tunaanza 1, miguu juu. Hesabu. Hesabu, mbona unapata hasira? Ukipata hasira kwenye ring unapigwa. Control mind yako. Here you go, miguu juu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Good. Here we go. 16, 20, 1. Sasa kwamba msaidie, njoo push up. Njoo Guru push up tano.
Me, I'm done.
Guru push up tano. Bado raundi moja. Guru push up tano chini. Give me 5 push up down. Maendeleo yuko wapi? Maendeleo.
Amekimbia.
Push up tano.
Amekimbia.
Push up tano.
I'm complaining all day some days, and some days I wake up ready to do it. And we're humans and we have different moods and different challenges every day, but we have to do what we have to do. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hesabu Guru. Here we go.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20.
Good.
Oh.
Lakini hiyo unajua nimefilaje? Hapa hivi ni kama massage.
Unaisikia eh? Ah.
Master, my back.
Sijawahi guswa hapo siku mbili.
Master, my back.
Mzee babake Nazizi naye alishapata accident ya mguu, alivunjika mguu, lakini naye ni mtu wa kukaa tu kitandani, mtu ambaye hajiwezi hata kuamka, lakini kaja nikampa maneno, mzee unaweza kuamua kufanya mazoezi kwa sababu no pain no gain, no pain no future. Ukifanya mazoezi viungo vyako vitarecover na utakuwa uko poa tena.
My name is Firoz Hilji. I'm Nazizi's father. And for a long time, I think Nazizi, as you all know, was, I thought, a bit overweight. And this used to give me a bit of issues because she was also asthmatic. And you could see, the Nazizi was just getting more plump, more of a tomboy kind of personality. So when she, well, I was working up from a long time ago, but I wasn't doing the level she does. Mine was like press-ups and sit-ups, whatever. As you can see from my body also, I'm quite big, and obviously putting on weight has always been an issue for me as well. So when my daughter started from nowhere, I must add, started taking exercising seriously, I was first of all, ooh, I'm surprised, what's motivated her? And I thought, well, this maybe wouldn't last for a long time because Nazizi was one of those people that easily gave up on certain things, particularly if it was hard, hard work. But to all our surprise, that she was religiously started doing exercising. And I thought initially it was a bit too much because it was like a full-time job now. So slowly I saw her progress. I was getting more impressed by the day. And I thought, well, maybe after a month or two she'll stop. But she kept on going on and on and on until, in fact, I started getting a bit worried about her obsession. In fact, sometimes I used to tell her to take it easy. But the determination, the fierce determination, which must come from the family because we're quite determined, including his son, Tafari, whom, as you all know, also is a very active, determined person. And I'm very glad that she's gone through the whole journey from From her weight, which was I think 120 kilos, to now about 72. And there's some massive, massive motivation for all of us. Her son, Tafari, myself as well. You can see now I'm also trying to get into some level. Obviously, never the level she is, but we are very pleased indeed with the effort. And we just hope that she does get some time to give it a bit of a break in terms of a very, very hard routine exercising per day. I wish she could do maybe 1 hour less or 2 hours less, because with more pain she gets and more, the more she's determined. So I must say I'm extremely pleased with progress. I'm very motivated, and I wish her all the best of luck.
Kwa nashukuru mzee tokea day 1 ameanza kufanya mazoezi mpaka saa hizi nikwambia mzee unaendelea vipi? Na bwana kijana wangu unaendelea vizuri na ni amazing. Na anafurahi, unaona, na yuko poa na anafurahi mtoto wake anamfanyisha mazoezi. Pia marafiki wa Nazizi pia wote ambao kwa wafanya mazoezi nashukuru pia na wameanza kufanya mazoezi, wameanza kuamka nao na kufanya mazoezi. So ni kitu ambacho nashukuru Mungu. Pia na hapa mtaani pia maneiba wote wameanza kuja kufanya mazoezi. So mpaka saa hizi na vijana kama 10 ambao wanakuja, wakina mama, watoto, wakiona Nazizi wanafanya mazoezi nao wanavutiwa, wanataka kufanya mazoezi. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa sababu mazoezi ni afya, mazoezi ni kitu kimoja ambacho ni kizuri ambacho nawashawishi kila mtu aweze kufanya mazoezi. Unaelewa? Kwa hiyo Nazizi akifanya mazoezi ni vizuri, na yeye anaona aibu muda mwingine akiona maneiba anamwangalia, akienda kuruka jump labda hawezi, anaona ah, kwa nini watu wananiangalia? Master toto kafanya ndani. Naambia no, ndio badilike. Ukiogopa kwa watu, ukiona aibu macho ya watu, hauwezi jifunza, hauwezi
Inaweza kulipwa nifanyie dei.
kuwa na malengo yako kwamba unataka kufanya kitu gani. Umeona? Na najitahidi sana kumbadilisha, kuacha kula vyakula ambavyo alikuwa anakula. Umeona? Si pizza, si nini, vile vyakula ambavyo vitamfanya awe fat.
Okay, when Zola came from Tanzania, I was actually surprised, very surprised, because we all regard that people from Tanzania normally are not, and I mean, they wouldn't be as determined, number one. But more important is I saw a lot of energy, a lot of sort of enthusiasm. I saw a lot of guy on the go. And since he's been here, Zola, and I must thank him, he's really motivated everybody around, me included. I feel these days I have to do weightlifting. I do the punching of the bag. I do my stomach sizes, which was protruding. Now I can see some changes in me. I can see the stomach getting a bit flatter. I haven't reached the level I like to reach, but he's definitely, because of all energy, all going, he's been a very, very big motivating factor to me. And I really thank him for that. But he's a guy that is really, really fired. He's doing some certain amazing exercises and amazing feats which I haven't seen before. So I'm extremely impressed, and I must say, asante sana.
Maidere ameona.
Mahedere.
1, 2, 3.
Nataka nisikie unahesabu ndio kufanya Mahedere. Sawa. Nazizi. Naomba nihesabia apige push up 10. Nenda juu na mpata Mahedere. 10 push up.
Tumesema 5.
Nataka nisikie sauti. Ah, here we go.
1, 2, 3,
Piga, piga, piga. Atakuja kucheka.
Mahedere.
4, 5,
Lakini
Mahedere.
6, 7,
piga, piga. 2,
Mahedere.
8, 9,
3, 4,
Mahedere.
10.
5. Twende, twende.
Hayuko.
5 more, it's for your own self. Twende.
Hayuko.
Nitakusemea.
Mahedere amekimbia. Ampata amekimbia. Ngapi hizo?
10.
10.
10.
Yeah.
Ah, tena 10 zingine za mwisho.
Tuko kwenye safari na Nazizi, maisha ya Nazizi, lakini ni vigumu, lakini navumilia kwenda naye kwa sababu ni mwalimu. Naelewa, mimi ni motivation coach, kwa hiyo lazima nivumilie vitu vingi kutoka kwake. Nivumilie maneno yake machafu, maneno ya marafiki pia. Muda mwingine anambia, "Oh, naamua nini mwalimu nakutesa huyo, mazoezi yake magumu, angalia bodi yake na anakufanyisha mazoezi ambayo anafanya yeye sivyo." Hii ni elimu ambayo ninayo, ni kipaji ambacho ninacho, na si kwa Nazizi tu, kwa watu wote. Kwa hiyo ndio hivyo, tupo kwenye safari ya Nazizi, tuko pamoja. Ndio hivyo, no pain no gain ndio kauli mbiu yangu. No pain no future. Nazizi haipendi, ndio nikumwambia no pain no gain, anakasirika, anatamani hata niue, lakini no pain no gain, no pain no future. Yes.
I think it's been really, really hard for me because it's a total lifestyle change. It's about 24/7 working out, 24/7 eating clean, 24/7 building your mind and your body. And there's no break from it. I'm starting to realize the story of just going to the gym for 1 hour a day and thinking, oh, that's enough. I've been doing that for the last 1 year, but now I started to realize if you want to be the best and if you want the body that you want, you need to push to Higher limits. So you have to work out more than you usually do. You have to work out like 3-4 times, sometimes 5 times a day. So it's been a real eye-opener working with Master Zola. But at the same time, we have a love-hate relationship. I always tell him, he calls me Pacha, which is twin. He's my twin spirit because we have the same spirit. We are fighters and we never give up and everything. But sometimes I just hate him. I don't want to see his face. And I tell him straight up, please don't talk to me today. For instance, when my hands are not working, I can't even open the door, open a bottle of water. And he's there like, Pacha vipi? And I'm like, can you get out of my face, please? I don't want to see you right now. So I love him because he takes all my punches, you know? He's like, I don't care what you say to me. I don't care if you hate me. I don't care if you don't want to train. I love you and I'm doing this for you. So you have to be, you know, you have to cooperate with me. And I always end up cooperating because that's what, at the end of the day, it's for my body and it's for my well-being that I have to do it.